Bwana, leo hii ni siku nyingine tena klabu ya Simba imepata matokeo kwenye mchezo tano mfululizo, na mchezo wa mwisho kufungwa goli Simba kabla leo ni dhidi ya National Ahly kule Arabuni, na leo hii Aishi Manula anafungwa goli la kwanza tangu amerudi katika ardhi ya Tanzania. Unaweza kuelewa kwamba ubora wa klabu ya Simba uko kwa kiwango gani. Leo hii wamepata matokeo goli 3-1, na hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba ama bingwa mtetezi ambao wana mengi ya kuzungumza kuhusiana na mchezo wao. Bwana viongozi, kwanza mambo zenu ni vipi?
Mambo yetu mazuri tu, safi kabisa.
Mambo mazuri eh? Jina lako nani?
Mimi naitwa Abdurrahmani Saleh aka Kifaru.
AKA Bwana huyu ndo Tobias Kifaru au Kifaru nani?
Kifaru kama kawaida tu, jina tu.
Bwana huyu ni shabiki wa Simba lakini ana AKA ya Kifaru. Nataka tuzungumze mchezo wa Simba. Simba amepata matokeo kwa mchezo wao yote pamoja na viporo, wameshinda mfululizo tangu wametoka zao kwenye mechi yao kimataifa. Siri ya mafanikio ya klabu ya Simba, nyinyi mashabiki wa Simba, ni nini?
Mafanikio ni mazuri tu, tunakwenda kuangalia mchezo. Bwana.
Nataka mniambie mnapataje matokeo, wenzenu wanakosa matokeo. Nyinyi mnakuwa mna kitu cha ziada.
Tatizo sisi tunajenga nini bwana klabu yetu. Wao wanajenga majungu. Wao badala kujenga nini klabu yao, wao wanatuangalia sisi. Sasa unafikiri wao watapata mafanikio wapi ndugu yangu, rafiki yangu? Hawezi kupata mafanikio kama hayo. Lazima ufanye vitu vizuri vinaonekana. Hauzi na watu wanaona sisi tunachokifanya.
Watu wanaona
Watu wanaona, hamna mtu asioona. Sasa hamna mtu asiyojua Simba. Simba kila mtu anaifahamu bwana, Simba ni nani?
Simba ni nani?
Hey, Simba ni mnyama.
Hao wenzenu kina nani ambao wanajenga majungu?
Wanaonekana ndugu yangu, topolo tu.
Au topolo?
Wanabaki wanatuangalia sisi mnafanya nini? Au sio bwana? Mnatuangalia bwana, sisi tunafanya mama, tunajenga klabu yetu bwana. Au sio bwana? Wao wanafanya nini? Sasa wao wanakuangalia kwao, wao wanaangalia ya kwetu, ndio kilichobaki.
Bwana, wanasema wanataka kujibu ngumi mliowapiga kipindi cha dirisha kubwa la usajili lililopita, kipindi kile mnamchukua Bernard Morrison, na wao wanataka kuchukua Chuma Shabalala. Taarifa zinasemekana za chini chini, milioni 100 imekaa mezani, mshahara takriban milioni 15 kwa mwezi. Nataka uniambie Simba mnapotea Shabalala na ndio mecheke anatarajia kuaga.
Hamna kitu kama hicho ndugu yangu, rafiki yangu. Hayo ni maneno tu hayo.
Aondoke.
Hayo ni maneno hayo. Wameshasema watamchukua nani na nani, washachukua wangapi? Mpaka sasa hivi ni maneno tu hayo tunasikia tu. Ni maneno tu, wameshamchukua huyu, tunamchukua huyu, tunamchukua huyu. Mbona hatuoni wanamchukua kina nani? Haya ni maneno tu ndugu yangu.
Kwa Shabalala aendi.
Hamna kwenda huko. Haya ni maneno tu. Hamna kwenda kitu kama hicho.
Chifu, mniambie mzee mwenzangu, umetoka kumsikia mwenzako anatamba kwamba klabu ya Simba nyinyi wenzenu wanajenga majungu, nyinyi mnatengeneza timu, na amenihakikishia kwamba Shabalala haendi klabu ya Simba. Simba mnaongoza ligi tofauti takriban pointi 4 sasa. Nataka uniambie ile taarifa ya kwamba umefika ule muda wa Msimbazi kukaa juu na biashara kwa imeishia hapo hapo.
Ni kweli. Kwanza tunachokwambia, tulichokuwa tunakitafuta kishapatikana. Simba Sports Club, maadamu sasa hivi tunaongoza ligi, hatuachi pointi mpaka tunakwenda kumaliza ligi.
Tarehe 8 mwezi wa 5
Tarehe 8 Yanga kifo ni sawasawa na Israeli, huwezi kumkimbia. Uende Marekani, uende Uingereza, utakutana na kifo lazima. Huwezi kukimbia kifo.
kwamba mtawapiga.
Tunawafunga Yanga bila wasiwasi wote.
Jeuri kiburi unatoa wapi mzee mwenzangu?
Tunaitoa kwanza, tuna timu nzuri, tuna timu bora. Simba ina mshikamano, tuna mshikamano kuanzia kwa viongozi, wachezaji mpaka kwa washabiki. Wenzetu hawana mshikamano. Angalia sasa hivi wamemuondoa Mwambusi, wamemleta kocha Nabi, si Nabi, ana siku mbili.
Wamemuondoa Mwambusi. Nabi. Kutoka Almereki. Ndio.
Ana siku mbili. Elmelek yule kocha kafukuzwa.
Ndio ndo mkamchukua.
Hana uwezo, uwezo wake mdogo. Wamemchukua Yanga na kuwathibitishia kwamba uwezo wake yule mdogo, tarehe 8 sisi tutawathibitisha kwamba huyu kocha hana uwezo.
Hana kitu.
Hana uwezo.
Mtampiga.
Tunawafunga Yanga.
Chifu, sogea hapa bwana. Tuzungumze michezo leo, tunataka tuzungumze watu wote hapa bwana. Bwana, unasikia amezungumza Shabalala aondoke, yule amezungumza tarehe 8 mnapiga mtu. Wewe klabu, shabiki wa klabu gani kwanza?
Mimi Simba Sports, unauliza tena?
Umerithi au?
Sio nimerisi, mimi nimezaliwa kama Simba.
Acha mjomba bwana mzee, labda Simba amekulazimisha lazimisha.
Hakuna kulazimishwa, Simba unaipenda mwenyewe.
Kweli? Kabisa.
Hakuna mtu alolazimishwa kuipenda Simba. Wewe umewahi kumuona mshabiki gani anaipenda Simba kwa kulazimishwa?
Asante. Nataka nianzie kwenye swali hapo hapo. Swali laanzie hivi. Tumeona Dulla Makabila alimba mpaka nyimbo ya Yanga. Leo hii mmemsajili, maana kule kumsajili kule amekuwa shabiki wa Simba. Lakini tumeona Dr. Kumbuka juzi tunaye amekula kiapo amehamia Simba. Siri ya hichi kitu nini mnawanunua hawa watu?
Hakuna kununuliwa.
Kinawavutia kitu gani?
Mtu asiyopenda kizuri, wewe hapo saa hizi upewe ama utembelee, unadhani utatembea kwa mguu wewe? Huwezi kukataa wewe, utataka tu utembee na ama. Hakuna mtu asiyotaka kukaa karibu na Mo.
Hata wewe mwenyewe hapo ulipo ukiambiwa bwana ama kwenye biashara unayofanya kutangaza, mshabikie Mo, utamshabikia.
Walai siami.
Sasa utaama.
Walai siami.
Sasa si unaona wamehama. Kitu gani kimewahamisha?
Kwa hiyo kwamba wale wamehamishwa na kuwa karibu na Mo au kuwa karibu na Simba.
Kuna mtu asiyopenda kizuri wewe.
Kwa hiyo kizuri ni nini?
Uelewi? Kizuri Simba.
Na sielewi kweli.
Kizuri Simba, kuna kingine? Hakuna kingine. Uone ligi haijaisha ndio nini?
Ligi haijaisha mzee.
Nani yuko juu?
Wenzao wana kombe la Mapinduzi ndio wana kombe lao ndani. Nyinyi hamna kombe mpaka sasa hivi.
Sisi tunaenda kuchukua kombe la Afrika. Target ya Simba ni kuchukua kombe la Afrika.
Na uwezo huo mnao?
Mara ngapi tushachukua sisi ili kombe la hapa? Tuje kuhangaika na hawa. Sisi hatuhangaiki tena na hawa. Sisi tunasubiria huko wa kimataifa. Simba sasa hivi next level mshikaji. Unatakiwa ujue Simba haipo kama vile watu wanavyofikiria. Simba watu wanafata mapenzi ya mpira unavyopigwa.
Ehe, mimi nataka nikuelewe kitu kimoja. Eh bwana, nini tena wajomba? Oya we nini sasa mambo yenu? Eh bwana, kuna nini? Oya. Oya. Oya, zimeni mziki. Eh bwana, niko bado tunapiga story na mashabiki wa klabu ya Simba wanatamba mpaka ushindi wao leo na wameongoza ligi pointi 4 mbele ya mtani wao wa jadi Yanga. Na wana viporo takriban michezo isiyopungua miwili na tarehe 8 mwezi wa 5 chuma kufua chuma uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba atakuwa anakabiliana na Young Africans. Shabiki ameniambia kwamba hakuna shabiki ambaye hapendi kupata vitu vizuri, ndio maana kina Dulla Makabila, kina Dr. Kumbuka wanahamia kwa fujo klabu ya Simba. Sasa swali dume, Yanga na Simba. Yanga wameshabadilisha makocha wanne mpaka sasa. Tukianza kwa Zlatko, Juma Mwambusi, Cedric Kaze na sasa hivi yuko Nabi. Au sio bwana? Utulivu kwa klabu ya Simba ni nini? Yaani siri yenu ya kuwa watulivu mfukuzi makocha kama wenzenu back to back namna hiyo. Kwenu mna dawa gani mnatumia?
Hakuna dawa. Simba ilijipanga miaka kadhaa nyuma, sio sasa hivi. Watu wanaiona Simba sasa hivi, lakini Simba ilianza kuandaliwa miaka ya nyuma. Kama unavyoona Utopolo wanavyohangaika sasa hivi kuandaa timu. Sisi wenyewe tulishafukuzaga makocha, sijui umenielewa, lakini mafanikio yake ndo unayaona saa hizi. Wenzetu wanatakiwa wabadilike, wanatakiwa waanzishe timu upya. Ile timu waliokuwa nayo timu bovu lile. Lile gari bovu aliendi lile. Yaani lile mpaka utie mafuta taa. Sasa yani hata mafuta taa yenyewe afadhali.
Unalisukuma na mikono.
Na likiingia kwenye tope lile alisogei. Alisogei kokote. Ndio unaona lilivyo pale sasa hivi. Hakuna njia lile, yani limekuwa kama vile zuzu tu linaenda tu. Yaani linaenda tu. Alijui linaenda wapi kwanza.
Bwana, huyu ni shabiki wa Simba anapiga sana kwenye mshono. Eh bwana, sasa sikiliza mzee mwenzangu. 1 2 tushaongea 3. Eh bwana, msogee zamu yako na wewe. Zamu yako sasa hivi ni wewe. Zamu yako sasa hivi ni wewe. Zamu yako ni wewe. Eh bwana, wewe na wewe kabati lako la nguo moja tu eh.
Mimi sema una bahati mbaya na mimi, ngoja labda sina kuonyesha kwenye simu.
Kabati lako la nguo moja tu. Ba tulie, tutaoneshana baadaye. Utanitumia WhatsApp mzee mwenzangu. Eh bwana, mechi imekamilika hapa. Simba mmewapa muhaho wapinzani wenu wa jadi da Young Africans baada ya kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Simba kwenye ubora wake michezo yote imeshinda toka ametoka kwenye klabu bingwa barani Afrika baada ya kupoteza na National League kwa goli 1-0. Ubingwa miaka 10 back to back, kauli ya msemaji wenu wa klabu ya Simba leo kutamka kauli hii. Unataka kuniambia kwamba ndo safari ya back to back mara 10 inaendelea?
Kwanza namshukuru Mungu, tunashukuru mpira umeisha salama. Tunaomba Mungu kila siku asubuhi, usiku, mchana timu yetu izidi kufanya vizuri, na kama kawaida ndugu zetu waliomba makoti wasilalamike, wasizidi kulia, watulie hivyo hivyo kama unavyotuona sisi tumetulia, vidume tumekaa. Siku zote makalio huwa haendi mbele, anabakiki huku huku nyuma.
Makalio ni nani? Ah, Yanga tu.
Si
Kwa hiyo kwamba wale watabaki nyuma yenu tu.
kama makalio kisigino, vitu vyote viwili vile huwa virudi nyao kichogo hichi, akirudiki mbele, akikai mbele hata siku hii. Wale walibahatika tu, walibahatika tu kwa kuwa sisi tulikuwa bado na mwalimu ambaye alikuwa haelewi yule, kama tunasemaga siku zote mzee pasi milioni akwambia anakunywa gundi, na ni kweli alikuwa anakunywa gundi yule kocha aliondoka. Sasa tumekuja na Chuck Norris, ana mitutu kama yote, anamwaga vitu hatari. Huyu Didier Gomes
Ni ndo kocha wenu sasa hivi ana magari sana.
yule anamwaga mbata kama zote, kamwagia Ali hapa jalala hapa, kaona hii Dar es Salaam ni ya moto, bado mimi
Hatari. Amemwagia Al akashindwa kukaa mjini.
Ali akashindwa kukaa hapa, akashindwa kulala.
Ngoja tuzungumze ukweli bwana, acha kunipeleka peleka. Eh bwana, Simba mnaonekana kila kitu kiko vizuri.
Lakini Simba kuna habari bwana, kuna baadhi ya wachezaji muhimu hawajasaini mikataba mpaka sasa. Miongoni mwa wachezaji ni mtu kama goalkeeper Aishi Manula. Lakini inasemekana pia mtu kama Erasto Nyoni, Boko, lakini chuma kufua chuma Shabalala. Kuna uwezekano Simba ikatetereshwa na wachezaji. Endapo Simba ikipoteza wachezaji hao, mtakuwa katika hali gani nyinyi mashabiki wa Simba?
Sisi tunapenda kuongea ukweli, ambaye sisi kama mashabiki sisi huwa tunapenda kuja uwanjani. Mambo ya kama unavyosema sasa hawajasajili, sijui hawajaongezewa.
Shabalala milioni 100 ameweka Yanga, taarifa nakupa.
Huo ni uongo tu brother. Hivyo vitu ambaye kama hivi YouTube nini, kama wale na wenyewe unajua walienda kupokea vitanda ya poti pale. Vile vitanda Kisinda sijui nani. Yule Kisinda mwenyewe ana mbio na nahitaji siku zote huwa anilinde mimi. Niko na manyoya hivi asio akaniibia. Yule kuna shida iko moja. Wale pale kidimbwi wale.
Shida gani?
Shida ipo pale kwa sababu hauwezi kuanza kupitisha pitisha vitu ukasema huyu hajasajili, huyu si nini.
Shida gani?
Alikuwa hajasajili wao, ndio maana tukamngoa Morrison babu.
Na ndio wanataka kujibu mapigo kwa Shabalala.
Hawezi.
Hawezi, hao ni vyura tu.
Sisi ni Simba babu.
Wewe mbona unaongea nje ya mic wewe? Sogea. Kwamba Yanga hawezi kuchukua mchezaji ndani ya Simba.
Hawawezi hata siku moja.
Nini?
Atamlipa nini?
Utamlipa nini? Mimi mwenyewe nikimpewa yule Kisinda au Mkoko, wewe mimi na uwezo kumlipa.
Simba bwana,
Wewe umesema umeniona mimi na zulia langu kila siku hii na manyoya.
unajua milioni ngapi?
Mimi na vitu vingi vingine vipo home hapo. Nakujaga naye nikija hapa huwa sionani na wewe. Naonana na watu wengine wakina nani Kidani hapo, kuna yule dada yetu yule Global TV huwa ananijua na wanabaki nao, huwa anaulizana naye safi. Yaani mimi niko vizuri. Sasa tarehe 8 nitakutafuta kabla mimi sijaingia ndani. Alafu nakwambia magoli ambayo nitayapiga mimi.
Kwa mnashinda ile nani au sio?
Tarehe 8 mimi nashinda.
Mbona unakubali unakataa?
Nakubali, tunawapiga wale. Tunawapiga kama kawaida. Tena kibabe.
Sio kibabe, kistaarabu.
Tena sio goli chache.
Sasa nataka tucheze kistaarabu.
Wasipoangalia
Sita au nane wanapigwa.
kipindi cha pili wanaweza sirudishe timu.
Warudishe wake huko huko wasije ndani.
Kwa Simba hii hapa hii. Wasipoangalia moto huu tuliokuwa nao, wala watarudisha timu, watapitia labda mlango wa nyuma akaimbie.
Aya. Mnyama hatari babu. Hawa mimi nawaambiaje wachezaji wangu wasije wakadanganyika na wale waliosajili kupitia YouTube. Huwezi ukamchukua mchezaji ukambeba juu.
Alafu
Sasa hivi yeye na Shabalala na magoli kushinda huo Sapongo wao. Alikuja juzi kazinduka nani huyu Nchimbi. Sijui Nchimbi si Nchimbi ndio nini?
baada ya mwaka mzima na nusu tukashinda juzi.
Hata jina yenyewe sielewi, japo ni wa kwetu. Lakini hilo jina sijui maana yake Nchimbi. Nitalifanyia utafiti ili nichukue niilete hadharani. Wamesema kwanza hakuna kitu kibaya kama unalaumiwa na mashabiki kama mimi. Haitaki kumlaumu. Kwa mfano kama wewe nakuona nakuja kukwambia wewe una wake watatu. Sijui wewe sasa hiyo ni akili matope. Wasipende kuwalaumu wale wamekosea, wajipange, wamwangalie mnyama anafanya nini, alafu wenyewe watulie wafanyeje? Wasipende kuwasema wachezaji wao.
Alafu sisi malimbukeni wa makombe.
Sisi hatu sio limbukeni makosa.
Sisi wamechukua kombe la Mapinduzi, wamefanya sherehe.
Wamechukua ngoja, wamechukua mara ngapi klabu bingwa? Nani? Hii ligi kuu.
Mara 27 nyinyi mara 21.
Mara 21.
Wao ndo mabingwa wa kihistoria.
Sasa hivi tunachukua hii mara 4 mfululizo.
Watabaki na historia, waende nani makumbusho.
Hii ni mara 4 mfululizo. Lakini hapa nilipo nabakisha miaka hii miwili. Ile ya Manara shemeji yao, ile anaongeza, ameongeza 10 mbele. Lakini hii miwili iliyobaki hapa tunachukua. Waangalie kwanza kule tuko level gani kule juu.
Bwana huyu ni shabiki wa klabu ya Simba. Sasa bwana msogeni wewe, hebu puliza dudu lako kidogo, puliza kidogo. Huku unanipa tano, mimi naondoka, mimi naondoka, huku mimi naondoka, mimi naondoka. Ai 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 ai. Bwana hao ni mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wanadai kwamba timu yao itachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Nyuma ya kamera ni Badman Jizi Mtumbadi.